Mchezo kwa upande wako uliutazama wa aina gani, lakini pia mmefanikiwa kushinda katika hatua ya mikwaju ya penalty?
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Waswahili wanasema hakuna kupata kidogo, lakini kwa dhati kabisa tunawapongeza na kuwashukuru wachezaji wetu kwa kuweza kupambana na hatimaye kuandikisha ushindi kwa upande wa Simba Sports Club. Simba tulifahamu ya kwamba hii leo tuna mechi ngumu ngumu sana. Singida pamoja na ukweli ya kwamba ni timu ndogo, ni timu changa, lakini ina wachezaji wakubwa wenye experience, exposure na wachezaji wenye kiu na njaa kubwa ya mafanikio. Hii leo tumeenda kulishuhudia hilo kwa vitendo. Ukitazama Singida kuanzia golini kwa Beno Kakolanya mpaka kwa Kazadi, unaona kabisa hii ni timu ambayo imekamilika kila idara, anayetoka chuma, anayeingia chuma. Kwa Simba tulifahamu ya kwamba hii leo tuna very tough opponent, na tuliweka wazi kwamba hii ndio mechi yetu ngumu kwa hapa Tanga, na hilo limeonekana. Imekuwa ni mechi ngumu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na ukiangalia makocha wa timu zote mbili ni makocha wazuri. Ukiwaangalia Singida wakiwa na Hans, ni kocha mwenye mbinu nyingi sana. Hii leo aliweza kuidhibiti na kuizuia Simba isiweze kutengeneza mashambulizi mengi. Wachezaji wetu nyota wengi wakaonekana kazi imekuwa ngumu kwa sababu ya ubora wa Hans kuweza kuziba mianya, lakini yote kwa yote tuliweza kupambana na hatimaye kuandikisha ushindi wa penati, na kwa hapa tunampongeza sana mlinda mlango wetu Ali Salim, ameanza kuimprove kwenye eneo la penati. Mara ya mwisho katika penati kule Morocco aliruhusu kufungwa magoli katika penati zote. Leo hii ameweza kudaka penati ya kwanza. Kitendo cha kucheza penati ya kwanza ndicho ambacho kimewapa confidence wachezaji wengine na kuongeza umakini zaidi. Unaweza kumtaja kama ndio nyota wa mchezo hii leo ambaye aliweza kuirejesha Simba katika makali yake. Tunampongeza Ali Salim, amezidi kuiva hivi sasa na ameibeba Simba katika mabega yake. Lakini tumefurahi sisi kama wana Simba kumuona General Moses Phiri anarejea kikosini. Ni sabu pekee ambaye watu walisimama na kushangilia baada ya kumuona Phiri. Na mimi niliwaambia mashabiki wa Simba tuwe na subira, muda wa Phiri ukifika atacheza tu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamuacha nje mchezaji tegemeo. Na Phiri muda wake umefika hii leo, amepewa nafasi na amekwenda kuisaidia Simba Sports Club. Yote kwa yote, Simba tumefurahi ushindi huu. Jicho letu sasa ni tarehe 13 kwenye fainali.
Shefondo once again katika mchezo wa kwanza wa mashindano ameonyesha kiwango kikubwa, lakini amejitahidi na kuweza kulinda kutokufungwa na timu ya Singida Fountain Gate. Pengine tunaweza kumzungumzia ni beki ya aina gani, lakini pia ni bishara njema katika michezo ijayo kutoka kwa beki huyu Shefondo Malone.
Ni beki mwenye uwezo mkubwa sana na leo ipi vile vile amedhihirisha ubora wake. Tulimuona kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos akifanya mambo makubwa, lakini hii leo ameonyesha makubwa zaidi kwenye mechi ya kiushindani. Anachukua mali, anazima, mtagongwa atakufa mtu hapo. Anachukua mali, anazima, anaondoka, yani hana papara. Ni beki ambaye tunaamini huko tunakuelekea, anavyozidi kuzoea, anavyozidi kufanya mazoezi na wenzie, huko mbele ni hazina kubwa sana kwa Simba Sports Club. Na mimi niwaambie tu kwamba Che Malone Fondoh anakwenda kuandika historia mpya, msimu wa kwanza beki bora.
E bana, kuna kawimbo fulani kanasema sisi sio milima tutakutana. Hatimaye mnashinda, mnakwenda katika hatua ya fainali, mnakwenda kukutana na watani wenu wa jadi, dabi ya Kariakoo ndani ya dimba la
Hiyo ndiyo mechi ambayo, swali lako refu sana. Hiyo ndiyo mechi ambayo Simba imetuleta hapa Tanga. Tulikuwa tuna hamu na tunahitaji sana kucheza na mtani wetu. Ziko sababu kadhaa, nitataja chache. Ya kwanza, Simba tumepoteza ngao ya hisani mbili mfululizo na zote tumepoteza mbele ya Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwenda kuirejesha hiyo ngao ya hisani kutoka mikononi mwa Yanga. Ukimfunga Azam unapata ngao ya hisani, lakini inakuwa haina raha kama ukimfunga mtani wako. Lakini la pili, ina maana kubwa sana kuanza ligi ukiwa umemfunga mpinzani wako namba moja katika nchi. Kwa hiyo tulihitaji hii nafasi, na hiyo ndio mechi ambayo Simba imetutoa Dar es Salaam kuja mpaka Tanga kuja kumfata mtu, na ndio maana jana tukafurahi matokeo yake baada ya kumfunga Azam, tukasema asante Mungu umetuletea. Amekuja sasa tarehe 13. Of course ni mechi ngumu, haitabiriki, hata wao na wenyewe wana ubora wao, lakini Simba tumedhamiria kuona kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa Jumatatu wa tarehe 13.
Jana ulisema wameyatimba, ikitokea mkutano nao watakuwa wameyatimba wameyazagaa. Maandalizi yenu sasa Simba Sports Club ambayo umesema toka Dar es Mlikuwa na nia moja tu ya kukutana na Yanga.
Wameatimba, wameakanyaga, amekuja geto. Hatuna option nyingine yoyote zaidi ya kwenda kumpelekea pumzi ya moto tarehe 13. Simba tunafahamu ugumu wa mchezo huu, lakini ukitazama maandalizi yetu na ukitazama mahitaji na hasira tuliyokuwa nayo, hatuna option nyingine yoyote zaidi ya kusaka ushindi tarehe 13, na insha Allah kwa ubora tuliokuwa nao tunaamini ya dhati kwamba tunakwenda kupata ushindi tarehe 13. Watu waje. Sina hakika sana na wataalamu wanatukumbusha kama Simba na Yanga zimewahi kucheza Mkwakwani. Kama hii itakuwa ni mara kwanza, kama ni ya pili, kama ni ya tatu, ahlan wa sahla, lakini Simba tuko tayari kwa tarehe 13.
Tumemwona beki kitasa Inoki Nonga akifanywa mabadiliko baada ya majeraha. Pengine kuna taarifa yoyote kutoka kwake ama tusubiri vyanzo vyenu vya habari?
Tusubiri kesho, Mwenyezi Mungu atuamshe salama, lakini ameumia bega na alikuwa anapatiwa matibabu kwa maana ya huduma ya kwanza. Kwa hiyo kesho madaktari watam-examine zaidi kuangalia amekuwa na shida kubwa ama la, kama vipi, taarifa tutawapa hiyo kesho.
Siku hizi mbili za mapumziko kabla ya mchezo wa fainali, nataka kufanya kitu gani kama Simba Sports Club katika mkoa huu wa Tanga?
Kwanza timu inaendelea na program ya mazoezi kama kawaida kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, lakini kesho siku ya Ijumaa majira ya saa 4 asubuhi tutaenda katika shule ya Shamsi Maarifa kwa ajili ya kwenda kumfariji kijana Abdul Malik ambaye Utopolo walikwenda kutoa msaada katika shule hiyo, alafu wakamkuta yule mtoto kavaa jezi ya mnyama, wakamwambia kaa pembeni, wewe huhusiki. Sisi kama Simba imetuuma, imetukera, haiwezekani. Yani wao kama wanataka kutoa misaada kwa ajili ya watu wa Yanga basi wapeleke kwenye matawi yao, lakini kama wanapeleka shule, wanapeleka kwenye watu wenye mahitaji, wasibague watu kwa timu zao wakimkuta mtu amevaa jezi yao. Yani sabuni unaopeleka wewe ya unga ndo mtu unataka awe Yanga hiyo hiyo, haiwezekani. Kwa hiyo Simba Sports Club kesho tunaarifiana wana Simba wote waliopo Tanga, kesho majira ya saa 4 asubuhi, uongozi wa shule ukituruhusu, tunakwenda kumshika mkono kijana Abdul Maliki, tunampelekea jezi. Kwanza alivaa jezi ya long time, jezi ya zamani, nampelekea jezi mpya mbili za mnyama, nyekundu na nyeupe, alafu tunampelekea na mazawadi kede kede ili ajione ya kwamba yuko sehemu sahihi kuipenda Simba. Unajua ukiliacha hili tukio liende hivi hivi, lipite kimya kimya, atakuja kuhisi kwamba mimi nimechagua timu mbaya ambayo siwezi kusaidikika. Sasa tunamwambia kwamba kama wanavyosema Liverpool, you will never walk alone. Hautatembea peke yako, Tuko bega kwa bega na wewe.
Kizungu hicho.
Kesho tunampelekea mazawadi kede kede kwa ajili ya kumfariji kijana wetu.
Shukrani.